Bacon Tristan Kevin.
Tunapika home, tunakula home, Kapenguria home, Makutano home. Burn like a lighter, DJ lighter. Nani wacha kuniwasha kama lighter.
Ya ni spoiler hapa hivi tena ndani ya Pokot TV, ndani ya sanaa yangu. Na leo hapa hivi tuko na msanii fulani. Tuko Pokot ndani na tumeamua acha tutafute wasanii tukam usikize story yao. Juu mmezoea kusikiza story za watu huko nje. Sahii acha tulete hawa wasanii wa interior hivi kiasi muwasikie. So leo niko hapa hivi na Riches Mbaya. Riches, karibu sana. Hiyo ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Ah, niko freshi sana.
Unasikiaje uko kwa sanaa yangu?
Ah, hii nayo iko freshi sana.
Uko fiti, si ndio?
Yeah.
Sasa leo tunadai tujue story yako kwanza. Haya, hebu kwanza jiintroduce, waambie wewe ni nani.
Oh, yeah, mi naitwa Riches. Majina kamili naitwa Richard Kaneko. Lakini recently vile nimekuwa msanii wananitambua kama Riches. Au ukifika Facebook unanipata kama Riches Gospel Rapper. YouTube pia nayo, Instagram na Twitter. Ni hivyo tu, Riches Gospel Rapper, hivyo hivyo.
Oh. Hivyo tu. Yeah man, unaweza mtafuta hapo hivyo umsikie. Unaweza piga freestyle?
Naweza piga freestyle moja.
Acapella hapa hivi mbamba. Ndio watu wasione ni mchezo, wasione unalazimisha, si ndio?
Yeah. Ni Riches ule rapa, nimekam na mistari kumsifu Baba, nimekuja na vumbi sichezi chini ya waba, mistari zangu devil zina mkaba, mimi na Christ milele manzini na hapa, maana amenitoa mbali kunifikisha hapa, maisha kwa Yesu ndugu inabamba, kutangaza neno lake kote nitatamba, na watu watafurahi hilo neno likisamba, kanibariki na talent
Wazi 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 wazi. Wewe uchezi chini ya waba.
Yeah. Nimekuja na vumbi tu hivyo kumsifu Baba ya.
Sasa wewe
Yeah.
sasa man, man wewe ni mnoma sana man.
Unaona?
Wewe ndio rapper wa kwanza gospel nishaikutana naye. Sijaipatana na gospel rapper mwingine.
Ni mambo moto wachipuke hivyo.
Wachipuke, si ndio? So let's go straight kwa maswali za sanaa yangu. So umeshasema majina, si ndio? Wafanya mziki gani?
Nafanya gospel inaitwa gospel rap. Yeah.
Gospel rap, una rap. Kwa hivyo wewe ni hatari.
Kunoma.
Wewe ni mnoma.
Kunoma sana.
Sasa hapa nataka nikuulize, mbona ukachagua kufanya gospel rap, ukuwe gospel rapper?
Kufanya gospel rap, si eti nilikataa mziki zingine, lakini huwa gospel ina motivate sana ndio nikaipenda hapo. Sasa kuchagua rap, mziki yenyewe yenye naipenda ni kurap tu hivyo.
Ni kurap.
Yeah.
So na wewe ni mzaliwa hapa hivi kweli?
Mimi ni mzaliwa wa kaunti jirani ya Baringo.
Na ulijipataje hapa hivi Pokot?
Huku mi mwenyewe ni Mpokot wa Baringo huko Tiaty, lakini huku West Pokot nimejipata niko mimi ni mwanafunzi.
Oh, wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Sasa pia si hapa ni wanafunzi mbaya. Sasa hii mziki hii kuwa gospel rapper ulianza lini?
Nilijipata ngoma yangu ya kwanza kurekodi ilikuwa 2019.
2019 ndio ulirecord ngoma yako ya kwanza?
Yeah.
Okay, na hiyo ni fiti. Sasa nini ilifanya ukaanza ukakuwa gospel rapper ama ukakuwa kwanza rapper?
Kukuwa rapa, kuna mzee alikuwa ananimotivate sana, alikuwa mzaliwa wa Tanzania anaitwa Professor J.
Yep. J.
Ngoma zake zilikuwa za kurap, nilikuwa naipenda mziki yake sana.
Yeah.
That's why nikajipata na rap. Yeah.
Oh, Professor J, huyo ni msanii mkubwa huyo. Sasa industry ya huku iko aje? Unaionaje? Watu wamechukuliaje rap yako? Yaani watu wanasikiaje?
So far naona na gain fans, fans wanaipenda mziki yenyewe. Kwanza hiyo rap wanaipenda sana.
Rap.
So far niko na fans wengi sana.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa hivyo wamekubali.
Ai, wameikubali.
Kwa hivyo Pokot si mbaya pia.
Si mbaya, si mbaya.
So ukiangalia katikati ya Pokot na Baringo, kwanza ushaimba Baringo, ushaenda kuimba Baringo?
Huko Baringo naendanga mashow na organizing, tunapikanga mashow huko.
Haya, kwa hivyo umechapa mashow.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo hiyo iko na do, iko na pesa hiyo. Hiyo.
Si mbaya, si mbaya vile.
Si mbaya, bora inalisha.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kukuuliza, ushaijuta uko kwa hii mziki?
Kukua kwa mziki sijai juta sababu kukuwa msanii nimepata fans, si eti mziki yangu imekataliwa sasa nijute aje.
Huwezi juta, si ndio?
Yeah.
So ni vile nikiangalia wasanii wengi wanatoa ngoma za siasa.
We kuna kitu umefikiria kaa hiyo kutoa?
Ai, bado bado bado.
Bado hujafikiria?
Yeah.
Hutaki mambo ya siasa?
Bado bado.
So and 5 years to come, sasa uko Pokot. Watu wa huo uamini ukiwa Nairobi ndio mziki yako itaenda faster. Wewe kwanza unaamini hivyo?
Ah, naamini naamini.
Unaamini ukiwa Nairobi?
Yeah.
Sasa na hapa 5 years to come, unaona utakuwa hapa ama utakuwa mbali?
Nitakuwa mbali sababu unaona fans nao wananimotivate, wanaipenda mziki yenyewe, so naona nikiwa nao tutasonga mbali.
Ndio?
Yeah.
Wameikubali yani. So kuna watu walikuwa wanauliza kama uko na bibi kwanza.
Ah, mi bado ni single boy, bado niko single single.
Uko single.
Yeah.
Yeah, sasa unaweza mtafuta hapo hivyo ako single.
Yeah.
Sasa niambie advice gani unaweza patia rapper ako mahali hapo hawezi yani amechanganyikiwa, ana starting point. Yani unaweza mpatia advice gani ama unaweza patia mafans zako advice gani?
Ah, kwanza kwa msanii ama mtu yeyote tu mwenye anataka kuingia kwa industry, kukua kwa industry ya music si rahisi sana vile, lakini jiamini tu, na kujiamini ndio important sana, na ukijiamini hapo sasa ndio uta gain fans.
Afuta. Si ndio?
Yeah.
Okay, ni sawa sawa. Mtu akijiamini ni hivyo. Alafu kama si mnoma, wale wa kulazimisha. Unajua kuna wale wa kulazimisha. Kulazimisha mziki. Huwezi imba lakini unalazimisha. Itakuwa aje hiyo?
Vile
Waambie tu kitu.
kujilazimisha na yani kujipata kwa mziki pia hivyo kuna kitu ameona, so atie bidii, aone, atafute wasanii wakubwa ama atafute mtu mwenye ni mentor wake, alafu amuadvise kwa hiyo mziki ya.
Yeah. Okay. Na song zako tunaweza zipata wapi hapo juu? Labda kuna mtu ana watch anataka kupata ngoma zako.
Ngoma zangu saizi unazipata YouTube, Riches Gospel Rapper, hivyo hivyo.
YouTube. Na director umefanya kwanza na studio gani?
Yeah. Mi nimefanya na studio mingi, lakini so far nimeipenda studio moja yenye iko hapa West Pokot inaitwa MK Record.
Okay.
Na kuna producer mnoma tu anaitwa Masaka. Pia kuna msanii huyo producer anaitwa Barus. Nampenda yeye sana pia, ako mnoma pia.
Shout out to Barus na Masaka hapo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ni boy wenu hapa Riches, ukipenda unaniita gospel rapper. Mi ni msanii kutoka side za Baringo. Ukitaka kunipata zaidi tafuta hapo YouTube Riches Gospel Rapper na ufinye hiyo kitu hapo chini rangi nyekundu, subscribe. Alafu usisahau pia kufika hapa Pokot TV, subscribe ndio upate ma interview mingi.
Sasa so asante sana kwa kucome through. Najua imekuwa tu ka short lakini next time tutakaa sana. Si sasa?
Pamoja sana, pamoja sana.
Haya. Yo tena ni Fidel Spoiler hapa hivi, mambo mbaya ndani ya sanaa yangu ndani ya Pokot TV. Leo tumepiga story hapa hivi na Riches mambo mbaya. Yeye ni gospel rapper. As you know, magospel kwanza siku hizi wameisha sana. Wengi wao wameingilia mapenzi ya vile mmeona. So kitu ningeomba, kama unajua unaweza support mtu, unakaa uko na hiyo uwezo, tafadhali support. Jamaa hapa ni hatari vibaya sana. Na finye hiyo kitu. Finye hiyo kitu hapo hivyo chini, subscribe, comment na like. Juu next time pia tunawaletea watu wakali wakali pia. Yeah.